SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
SamMisago Update Septemba 9 mwaka 2019. Mimi naitwa Danzo, update kwa kila siku. E bana, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aka Baba Kigan, Septemba 8, yani jana, alitoa kibali kwa watumishi wa Mungu wa dini zote kwenda kuhubiri na kutangaza neno la Mungu kwenye sehemu za club, disco pamoja na kumbi za starehe, ili neno la Mungu lizidi kuenea na kuwafikia watu wote, jambo ambalo litasaidia kujenga jamii ambayo inamjua Mungu. RC alifunguka kwamba mtumishi wa Mungu anapohitaji kuhubiri, mziki utazimwa kwa muda wa nusu saa, na baada ya hapo watu wataendelea na starehe zao wakiwa tayari wamepokea neno la Mungu, na kuahidi mmiliki wa klabu atakayewakatalia watumishi wa Mungu kuhubiri, RC Makonda atamwombea na ikiwezekana pia atamsindikiza. Hatua hiyo hapo RC Makonda imekuja baada ya kubaini uwepo wa idadi ya watu wengi kwenye sehemu za starehe, na pindi watu hao waendapo kanisani na misikitini wanaishia kusinzia na wengine wanakuwa wamechoka kiasi cha kushindwa kusikiliza kwa ufasaha neno la Mungu. Hayo yote yalitokea jana wakati alipokuwa akizungumza na maelfu ya waumini wa kanisa la Arise and Shine linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa. Hii hapa ni kauli kutoka kwa Paul Makonda, na hebu msikilize hapo kidogo, alafu kisha subscribe YouTube channel yetu na dondosha comment yako chochote unachotamani kusema baada ya hapo, then sisi tunapita nayo. Usisahau pia kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.